Mheshimiwa Makamu wa Rais, katika wilaya yetu tulikuwa na watumishi hewa 89. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wengine wameshaanza kulipa na wengine tunaendelea kuwatafuta. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tulifanya uhakiki wa vyeti katika halmashauri zote mbili. Musoma Manispaa ilikuwa na 73 na halmashauri ya wilaya ina 95. Jumla ni 168 ambao ni walikuwa wafanyakazi wenye vyeti feki, wengine vyeti vyenye utata, taarifa ambazo hazijakamilika, na wote wameondolewa katika malipo ya serikali. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hali hii ya watumishi hewa imeleta changamoto katika sekta ya afya, elimu, hivyo kuathiri utoaji wa huduma. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kuondolewa kwa hawa tuliendelea kuongeza upungufu zaidi. Kwa sasa manispaa ina mahitaji au ina upungufu wa wafanyakazi 525. Halmashauri ya wilaya ina upungufu wa 500 na 853. Jumla ni tunahitaji wafanyakazi 1378. Mheshimiwa Makamu wa Rais, katika sekta ya afya wilaya hii haina daktari wa macho. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nitakuwa mwingi wa fadhila kama sintalisema moja la stendi ya Bweri na mradi wa umwagiliaji Masinono. Mheshimiwa Makamu wa Rais, miradi hii imeshindwa kukamilika vizuri. Hela iliyotolewa na serikali hailingani na thamani ya miradi. Naomba waliohusika katika miradi hii wachukulie hatua na kampuni zilizofanya kazi hii zisipewe kazi za huduma za serikali ya kusimamia miradi inayoendelea. Mheshimiwa Makamu wa Rais, katika mapato ya halmashauri, halmashauri ya manispaa ina asilimia 89 mpaka mwezi Aprili na halmashauri ya Musoma vijijini asilimia 53, ambayo ni matokeo mazuri.
Lakini kama hiyo haitoshi, kama mnakumbuka wananchi, maana yawezekana wakati mwingine sisi ni wepesi wa kusahau. Kati ya kero kubwa ambayo tulikuwa tunaililia ilikuwa ni kero ya maji. Uongo kweli? Maana maji